Mama mjamzito, unaweza ukaanza kutumia dawa za presha hata kama presha yako haijafika 140 kwa 90, na ukawa unajiuliza kwa nini umeanzishiwa dawa za presha katika kipindi chako cha ujauzito. Kama ulikuwa na swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini tuendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja ya mfuatiliaji wangu hapa, yeye anaitwa Fatuma Shaban, anasema dokta, mimi nina wiki 37 na presha yangu kawaida, ila dokta anasema nitumie dawa za presha, inaweza ikawa kwenye fuko. Sasa huyu Fatuma yeye aliambiwa kwamba atumie dawa za presha, lakini nafikiri kwa mtazamo wake anaona kwamba hiyo presha haijafika 140 kwa 90 au zaidi ya hapo. Na kwa maelezo ya daktari yake hatujui alimueleza nini, lakini anasema pengine inaweza ikawa kwenye fuko, labda anamaanisha kwamba labda kwenye kondo au kwenye namna nyingine, lakini presha yake inawezekana kabisa haikufika 140 kwa 90 au zaidi ya hapo. Sasa kikawaida ni kwamba wakina mama wengi wanaokuwa wajawazito au hata mtu wa kawaida, mara nyingi presha yake inapokuwa kuanzia 140 kwa 90 au zaidi ya hapo, watu tunasema kwamba mtu huyo au mama huyo ana presha na ni vema aweze kutumia dawa. Wakati mwingine kwa mtu wa kawaida watu tunaweza tukamwambia abadilishe mtindo wake wa maisha, afanye mazoezi kama ana uzito mkubwa wa kupindukia na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaweza kupunguza presha kabla ya kuweza kutumia dawa kwa kipindi fulani. Alafu kama presha hiyo itabaki kuwa zaidi ya 140 au kuanzia 140 kwa 90, basi atatakiwa kuweza kutumia dawa za presha. Na mara nyingi tunachokiangalia mara nyingi ni ile presha ya juu inakuwa 140 au zaidi, na ile presha ya chini inakuwa kuanzia 90 au inaweza ikawa zaidi ya 90. Hapo tunasema mtu huyu anawezekana na presha. Kwa mama mjamzito, kama mimba yake iko zaidi ya wiki 20 au kuanzia wiki 20 kwenda juu, basi huwa tunaita mama huyu ana pregnancy induced hypertension, haswa kama hakuwa na pressure kipindi cha nyuma. Lakini vivyo wakati mwingine tunaweza tukaita gestation hypertension, kwa maana kwamba pressure inayotokana na ujauzito ambayo imechangiwa wakati mwingine na ujauzito, mimba inapokuwa na zaidi ya wiki 20 na kama mama huyu hakuwa na pressure huko kipindi cha nyuma. Mdhamini wa video yetu ya leo ni kitabu cha Ushindi dhidi ya Upungufu wa Damu ambacho kimeandaliwa na Dr. Mwanyika. Kitakusaidia kuweza kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Tumeeleza sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe ukawa na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito, lakini vile vile tumejikita kwenye suluhisho, namna ya kuondokana na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Jipatie kitabu hichi kwa shilingi 15,000 tu za Kitanzania. Karibu sana. Kwa mama mjamzito, wakati mwingine pressure inaweza isifike 140 kwa 90 au zaidi ya hapo, na ukaanzishiwa dawa za pressure. Na inawezekana kwa huyu Fatuma daktari wake alikuwa sahihi kabisa kumwanzishia dawa za pressure. Nitoe mifano miwili mitatu. Inawezekana wewe ulipokuwa mjamzito na mimba yako ilipokuwa haijafikisha miezi 5 au wiki 20, pressure yako ilikuwa inakuwa labda 90 ile ya juu, alafu ile ya chini inakuwa labda 60. Lakini wakati mwingine unakuta kwenye hudhurio lingine ambalo lilifuata labda pressure ilikuwa 100, alafu ile ya chini ikawa 70. Alafu hudhurio lingine kabla hujafikisha hiyo wiki 20 pressure ikawa 100 labda na 2, alafu ile ya chini ikawa 65. Alafu hudhurio linalofuata pressure ikawa 105, alafu ile ya chini ikawa labda 68. Sasa mimba ilipovuka wiki ya 20, labda mimba iko wiki ya 24 au miezi 6, presha yako ilivyopimwa ikawa 135 kwa 85. Lakini hudhurio lingine presha yako ikapimwa ikawa 138 kwa 88. Alafu hudhurio linalokuja presha ikawa 132, alafu ile ya chini ikawa labda tuseme 75. Tayari wewe una vigezo vya kuweza kuanzishiwa dawa za presha hata kama presha yako haijafika ile ya juu 140 au zaidi ya hapo, na ile ya chini kuwa 90 au zaidi ya hapo. Maana tunazungumzia 140 kwa 90 mm of mercury. Sasa unaweza kutumia kabisa dawa za presha na ni vema uweze kutumia. Na daktari ambaye yuko vizuri anaweza kufanya baadhi ya vipimo kama kupima protini kwenye mkojo kwa ajili ya kuangalia kama figo zimeanza kupata changamoto. Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba baadhi ya kina mama huwa wanaweza kupata kifafa cha mimba hata kama presha hiyo haijafika 140 au zaidi ya hapo, na ile ya chini 90 au zaidi ya 90. Na wengi wamekuwa wakipata changamoto. Na walipofanya utafiti kaonyesha kwamba wakati mwingine kuna utofauti fulani wa pressure ambao unatokea kabla mimba haijafika miezi 5. Unakuta pressure ya huyu mama ilikuwa chini sana, lakini baadaye ikaanza kushuti na haijafika 140. Kuna utofauti ambao unatokea kati ya pressure ya juu na ile pressure ya chini ambao unakuwa umeongezeka, na kiwango hicho kinapokuwa kimeongezeka haswa kwa mama mjamzito inakuwa ni ishara ya kwamba mama huyu inawezekana na pressure katika kipindi chake cha ujauzito, haswa mimba inapokuwa na wiki 20 au miezi 5 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo daktari wa Fatuma alimwambia aweze kuanza kutumia dawa, na ni sahihi kabisa, ni vema uweze kuanza kutumia dawa, na ziko dawa special kabisa ambazo unatakiwa uweze kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa basi, tunajua siku hizi kuna mitandao ya kijamii, kuna Facebook, kuna magrupu ya WhatsApp. Ukiona umeshauriwa na daktari wako, ni vema uweze kumuuliza yeye mwenyewe kwa nini amekwambia uweze kutumia dawa ya pressure wakati huo pressure yako haijafika 140 kwa 90 au zaidi ya hapo. Kuna baadhi ya kina mama wanadanganyana kwenye mtandao, inawezekana ni WhatsApp, kwamba bwana, utaratibu unaanza kutumia dawa za pressure, pressure yako ikiwa kuanzia 140 kwa 90 au zaidi ya hapo, na kama iko chini ya hapo wewe hauna shida, pressure yako ipo kawaida. Japokuwa daktari wako aliweza kumueleza kwamba kuna madhara kwenye fuko, sasa sijajua kwenye mji wa uzazi au anamaanisha nini, lakini kiuhalisia ni kwamba pressure inapokuwa imepanda, daktari wako kuna namna tunaangalia zile namba, kama zile namba zimezidi sana, mwisho wa siku utaanza kutumia dawa hata kama pressure haijafika hiyo 140 kwa 90, na usianze kusema kwamba kubadilisha mtindo wa maisha. Sasa basi, kuna dawa ambazo utaandikiwa kama methyldopa na dawa nyingine ambazo nzuri sana kwa mama mjamzito. Japokuwa kuna mambo mengine ambayo unaweza kushauri siku ya leo, unapoona kwamba umeambiwa uanze kutumia dawa, ni vyema kuweza kuanza kutumia dawa, lakini najua kuna baadhi ya kina mama, kuna mambo ambayo unaweza kufanya kubadili mtindo wako wa maisha. Kwa mfano, kuna watu wanasema wanatumia vitunguu swaumu. Ndio unaweza kutumia na vikawa vinapunguza pressure, lakini usiache kutumia dawa, na ni vyema kuweza kupata ushauri kwa daktari yako ambaye anakuona. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya kama umegundulika una changamoto hiyo na pressure yako haijafika huko, lakini umeambiwa utumie dawa, basi ni vyema kuweza kupumzika, kuweza kurelax, usiwe na msongo wa mawazo. Kama una mazingira ambayo kuna msongo wa mawazo, basi ni vyema kuweza kuyaepuka. Kitu kingine, kunywa maji ya kutosha, kwa maana kwamba lita 2.5, lakini vile vile pata muda mwingi wa kupumzika kama nilivyosema, lakini vile vile usiwe na msongo wa mawazo. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni kuepuka baadhi ya vyakula. Kwa mfano, kama ulikuwa unapendelea kunywa soda kama hizi Pepsi au Coca-Cola, basi ni vyema kuweza kuziepuka kwa sababu zina caffeine. Vile vile unaweza kupunguza chumvi kwenye mlo wako, ile chumvi ya mezani. Unaweza kupunguza, japo haina faida kubwa sana kwa mtu mwenye pressure ya kipindi cha ujauzito ukilinganisha na yule mwenye pressure ya muda mrefu, japokuwa tunashauri kwamba ni vyema kuweza kupunguza, inaweza kusaidia. Lakini usiache kutumia dawa, kwa sababu nimekueleza kwamba unaweza kutumia vitu vingine kama hiyo kitunguu saumu ambacho kinapunguza, na wakati mwingine hatujui kinapunguza kiasi gani. Kwa hiyo hujui dozi yake iko vipi. Naweza kushauri kwamba kitunguu saumu sio tiba. Ni vyema kuweza kutumia dawa za pressure ambazo unafuatiliwa hospitali kadiri daktari anavyokuandikia, na usisikilize mtu mwingine zaidi ya daktari wako ambaye ameweza kukuona. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba unapima pressure yako mara kwa mara. Kama pressure umeambiwa iko juu na imekuwa haijafika 140 kwa 90, basi pima mara kwa mara kuhakikisha kwamba kama ina shuti zaidi ili uweze kuongezewa dawa, na kama imeanza kupungua basi kama dozi ilipewa kubwa iweze kupunguzwa zile vidonge. Jambo lingine ambalo unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unapima protini kwenye mkojo. Mara nyingi pressure inaposhuti, haswa hii ya ujauzito, wakati mwingine inaweza kuleta madhara kwa mama mjamzito, na madhara hayo wakati mwingine yanaweza kwenda kwenye figo, kwenye ubongo, kwenye moyo, lakini vile vile na changamoto nyingine kwenye ini. Sasa basi utafanya vipimo kuangalia kama ini liko vizuri, lakini vile kama pressure iko zaidi. Lakini wakati mwingine tunapima protini kwenye mkojo kama imeanza kuzidi kila baada ya masaa 24, lakini utapima kwa vipindi fulani fulani. Unaweza kuwa unaambiwa kwamba uwe unarudi hospitali kila baada ya wiki moja au kila baada ya siku tatu kwa ajili ya kuangalia pressure kama huna blood pressure machine, au kama huna ile mashine ya kupimia pressure katika mazingira yako ya nyumbani, basi utakuwa unaenda kila baada ya siku moja kwa ajili ya kuangalia hasa unapokuwa unakuanzishia dawa. Lakini kama dawa zako zimeanza kufanya kazi vizuri na pressure inakaa vizuri, basi unaweza kuwa unarudi kila wiki kulingana na ushauri wa daktari wako, au kila baada ya wiki mbili kulingana na daktari wako alivyokuweza kukuona. Lakini vile vile ni vyema kuweza kuwa sasa makini. Kwa mfano, kuna dalili ambazo unaweza kuziona, inawezekana unatumia dawa za pressure, au wakati mwingine katika kipindi chako tu cha ujauzito ukaona ghafla kichwa kimeanza kuuma, hauchemki, hauna shida yoyote, au unaona maluelue, unaona mawenge, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali. Unapoona unapata maumivu haswa tumboni, upande wako huu wa kulia, Unapata maumivu makali sana sehemu ya kifua ya chini au sehemu ya juu ya tumbo upande wa kulia, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali. Lakini vile vile unapoona kwamba unapata shida ya moyo, kwa maana kwamba mapigo ya moyo yanaenda mbio, lakini vile vile wakati mwingine inawezekana dalili ya mwisho kabisa ambayo ni mbaya ni kupata degedege au dalili kama ya kifafa hivi. Ukiona umepata hiyo, hata kama ulikuwa mazingira gani, baadaye labda ukaanguka au ulipata kizunguzungu ukaanguka au ukapata hiyo hali ya degedege, baadaye ukarudi ukapata ufahamu, ndugu zako wasikuache nyumbani. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kuwa ikiwezekana waweze kufungulisha hata kama mimba haijakomaa. Kwa hiyo swala la kujifungua huwa linategemeana kati ya mama mmoja na mama mwingine kulingana na presha yake. Kama presha yako imekaa vizuri, basi wanaweza kuzalisha kati ya wiki 39 mpaka 40 kwa kukuanzishia uchungu, au kama unafanyia upasuaji basi utafanyiwa upasuaji. Lakini kwa baadhi ya kina mama ambao mimba zao bado ndogo, basi utapewa dawa, na baadhi ya dawa nyingine ambazo naweza kuzungumzia kama aspirin. Inawezekana unajiuliza maswali, kazi ya aspirin ni nini? Nitaweza kuisema hapo mbele. Lakini vile vile kuna dawa nyingine ambazo unaweza kuandikiwa huko hospitali kama supplement au dawa lishe za kusaidia kwamba presha yako iweze kukaa vizuri na uweze kufika mwisho wa ujauzito, uweze kufurahia mtoto wako, lakini vile vile na wewe ukiwa una afya njema. Sasa kama ulikuwa unajiuliza ile aspirin au tunaita baby aspirin au junior aspirin ina kazi gani kwa mama ambaye alishaipata kifafa cha mimba huko nyuma au na presha ya ujauzito, basi unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza faida ya aspirin katika kipindi chako cha ujauzito, haswa kama imegundulika kwamba una pressure katika kipindi chako cha ujauzito. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.